Karibu tena kwenye YouTube channel yetu, nikukumbushe tu kama ndio unajiunga na sisi kwa mara yako ya kwanza kabisa, basi usisite kugusa maandishi mekundu chini ya video hii yanasomeka kama subscribe, na usisahau pia kuturn on notification ili uweze kujipatia kila habari na update zote ambazo tunazidi kukuletea na kuzisogeza hapa kwenye YouTube channel yetu. Tunaendelea na tamthilia yetu ambayo inapatikana kwenye kingamuzi chako pendwa kabisa cha DStv, ile channel namba 160 kila siku za Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, bila kusahau Jumapili, kuanzia mishale ya saa 3:30 usiku mpaka mishale ya saa 4 kamili usiku. Tunaendelea na tamthilia yetu ya Jua Kali ambayo inaongozwa na mwanadada mashuhuri zaidi anajulikana kwa jina la Lea Richard Mwenda Msike. Anafanya poa na tunaona kazi zake zinavyozidi ku trend out. Tulimuona akiwa na Kapuni ambapo pia iliisha, lakini pia tunaona Jua Kali ambavyo anazidi ku make headline. Tunaona vita inazidi kuwa kubwa ndani ya Jua Kali, ambapo tunamuona Mr. Thomas ambaye ni Madevu, yeye anazidi kupitia kipindi kigumu zaidi. Hii yote ni baada ya Maria kumdhihirishia Thomas ya kwamba hana ujauzito wake. But bad news ni kwamba pia Maria amekwisha kumwambia Frank ya kwamba hana ujauzito wake. Kwa bado tuko njia panda. Ujauzito ni wa Frank, ujauzito ni wa Mr. Thomas. Wewe unaweza pia ukabashiri kwenye comment yako hapo. Lakini tunaona leo Maria akiwa na mpenzi wake ambaye ni mchumba wake, na tunaona alikwisha kumvalisha pete ya uchumba. Wakitoka ndani wakielekea kazini, wanamkuta Anita amelala sebuleni na Thomas anatokea chumbani. Swali linakuja, Frank atajiuliza au atasema nini au Anita atasema nini? Lakini wengi wamekuja na comment zao na wamedrop comment zao. Unaweza kuungana nasi pia kwenye YouTube channel yetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Media Farm. Tupo kuhakikisha tunakuletea updates na habari zote ambazo zinazidi kuendelea na kutrend.